Kwa kuwa hii Wizara ya Viwanda na Biashara, tafsiri yake ni kwamba hawa pia ni watetezi wa wafanyabiashara. Mimi ndivyo ninavyoelewa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wote mnajua hapa, wafanyabiashara wetu nchini wana changamoto nyingi sana, hasa inapofika mahali wakifungua viwanda au kufungua biashara. Na yako maeneo mengine wafanyabiashara wanasema kufungua biashara baadhi ya maeneo ni kama kukaribisha matatizo. Ukishafungua biashara leo, siku inayofuata TRA tayari wamekuja kwako, OSHA wamekuja kwako, NEMC wamekuja kwako, halmashauri wamekuja kwako. Mtetezi wao wa hawa wafanyabiashara ni Wizara ya Viwanda na Biashara. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilichangia kwenye Wizara ya Fedha ndani ya bunge lako na kuomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara na wizara yako na Katibu Mkuu ndugu yangu Hashiri yuko pale na muamini sana, anzisheni dawati maalumu la kupokea kero za wafanyabiashara. Nilisema hapa kwenye mitandao ya simu wana kitengo cha huduma kwa wateja masaa 24, kama kuna kero wananchi wanapiga simu wanasikilizwa. Wizara ya Viwanda na Biashara na waombeni, anzisheni dawati maalumu mkiwa kama watetezi na walezi wa wafanyabiashara, pokeeni kero za wafanyabiashara, muwasaidie. Wafanyabiashara hawana mtu mwingine isipokuwa ninyi. Wakipata shida huko TRA wao wanafuata kodi, OSHA wanafuata mambo yao ya OSHA, lakini wanaopaswa kusimamia ustawi wa biashara ni ninyi, Wizara ya Viwanda na Biashara.
Nukta TV,